Nguli wa muziki duniani R. Kelly amehukumiwa jela miaka 30 kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia. R. Kelly amethibitika kutumia umaarufu wake kuwarubuni mashabiki zake wakiwemo watoto na wanawake kisha kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Hukumu hiyo imesomwa leo hii na kutolewa na Jaji Annie Donnelly huko nchini Marekani. Na katika hukumu yake bwana hiyo, kwa upande wa mashtaka wao walikuwa wanahitaji R. Kelly afungwe zaidi ya miaka 25, lakini kwa upande wa mtetezi wa R. Kelly ambaye ni mwanasheria wake, yeye kwa upande wake aliomba apunguziwe miaka 10 kutoka katika hukumu hiyo, na kwa sababu kumhukumu miaka 25 ni sawa na kumfunga kifungo cha maisha. Lakini pamoja na ombi hilo ambalo liliwasilishwa na upande wa R. Kelly la kupunguziwa miaka 10 kutoka katika hukumu ya kuanzia miaka 25, Jaji Annie alionekana kukataa mapendekezo hayo ya mwanasheria wa R. Kelly, na mwisho wa siku akaamua kumhukumu miaka 30 jela, kwa sababu kwa mujibu wake anasema kwamba alichokuwa anakifanya R. Kelly hakikuwa swala la bahati mbaya, alikuwa amedhamiria kufanya matukio hayo.